Anasema tunafahamu kwamba haifai kwa mwanamke kusafiri bila maharimu wake, na leo tunaona wanawake wengi wanasafiri kwenda nje ya nchi kimasomo ama kibiashara. Je, hali hii ipoje?
Alhamdulillah, hii ni kwanza katika zama hii tunayo matatizo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi yake iko wazi, mwanamke anaamini Mungu na siku ya mwisho haitakiwi kusafiri safari ya siku tatu, au hadithi nyingine anasema yawm wa laila, mchana na usiku, isipokuwa anayo mihram.
Ndio.
Hii hadithi kwa wazi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema hivi. Lakini mwanamke anaenda kusoma ilmu au kusoma somo au business kwenda peke yake, ameenda kinyume ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi yake, na hii sio sahihi. Safiri kwa biashara, amchukue mume wake, mkaka wake, mdogo wake, mtu yote ambaye katika maharimu yake amlinde, yani naye. Na sisi wanaume tunajua tabia zetu. Mwanamke yote anasema, unaona, ambaye hana mume hana mihram, kila mmoja anamfanyia kifudhuli, si unajua anamsema. Lakini mwanamume ana mume hawezi kusogea. Lakini mama asione kusema sasa kwa nini sisi tuko katika jela hatuna uhuru, maana kila safiri lazima mwanaume yuko nyuma yetu.
Ndio.
Usitafsiri hivi, tafsiri kinyume. Wewe ni raisi, una bodyguard. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakupa Bodyguard akulinde, sio wewe uko katika jela.
Bodyguard.
Si kosa hata kwenda haji. Wale wengine wanasema kama mwanamke hana mihram haji kwake sio wajib, manake imepungua masharti ya kuwa haji kwake wajib. Lakini wale wengine, Sheikh Sami Taymiyyah wengine anasema kama ataondoka na group kina mama, jamaa zake, shangazi yake, mtoto shangazi yake, jirani yake, jamaa zake, kabila moja, ndugu yake, lakini hao kina mama wanayo mihram.
Ndio.
Katika group hii anasema sio mbaya, iko fatwa kama hivi ulama wametoa, lakini mwanamke kusafiri bila mihram ni kosa katika dini. Na Allah Subhanahu wa ta'ala kama kila kitu imekataza kwetu ni katika maslaha yetu. Nakumbuka siku moja kwa mtu kanifuata, kaniambia, Sheikh, mke wangu amesafiri mpaka sasa hivi ndege imefika, yeye haipo, simu yake haipatikani, ana wasiwasi, atoa jasho, niombe dua. Niambie wewe, kwa nini mke wako kwanza umetuma hivi? Kama leo anaye mtu mwanaume huwezi kuogopa, manake anayo ni tatizo. Sasa watu wamgobe Mungu na amfuate maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante. Na kuna hoja hapa imewekwa hapa kwamba uchumi ndio ambao unafanya wanawake wasafiri peke yao. Fedha, ukosefu wa pesa, utakuta bajeti yake na inamruhusu tu mtu mmoja, sio watu wawili, ambaye ni yeye peke yake.
Alhamdulillah. Sasa hii inaonyesha Sheikh Mrisho, watu wanajali dunia kuliko akhira. Kusave pesa duniani hapa ili mtu asiende yeye aende peke yake, sawa. Manake inaonyesha nyinyi watu wa dunia tu, lakini dunia hii unatafuta naye, unahangaika, unajenga nyumba, unafungua duka, unanunua gari, ushakufa njiani, ushaacha kabisa.
Ndio.
Utaenda wapi? Utaenda mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kule akaunti yako ya kiyama umeweka shilingi ngapi? Maana akaunti ya dunia utamacha, wala huwezi kuondoka naye. Sasa wewe chagua sasa, chukua mtu mwingine kumtii Mola wako, na Mungu atakupa khairi, na akaunti yako ya akhira utasave kule, utasave akaunti ya akhira na dunia utasave madama wewe Muslim unamwogopa Mungu.
Ya akhi.
Lakini kutumia kiasi tu kwa hela, pana angalia imani yako na dini yako, na hii katika maslaha yako wewe.
Sawa sawa.
Maana huyu mwanamke anasema yeye anasafiri peke yake, hapana ndege, yeye mjanja, mashallah, anajua kila kitu. Namuuliza swali moja, Kama mwizi anaingia nyumba, anahisi kama mtu ameingia nyumba na yeye kalala, mume hayupo, atafanya nini? Atapambana naye ili amsefi hela yake ya asiibe, au atapiga kelele, Atakusanya watoto, atakaa nyuma kabati kama panya, jirani mwizi, anapiga kelele, sio?
Atapiga kelele.
Kwa nini haendi?
Kupambana naye.
Kwa nini? Lakini mwanaume anaenda kufungua mlango, weka nyuma kwanza.
Dhaifu.
Hivi Allah subhanahu mjalie mwanamke ni yuko, mwanaume yuko yeye bodyguard ya mwanamke na strong ime alinde.
Strong, una nguvu.
Sasa yeye bora anaenda ovyo ovyo.
Sawa sawa.
Binadamu unasikana yuko transit Dubai kule, atapoteza fahamu, ataumwa, lazima mtu aondoke naye amsaidie, atoe ripoti, atoe nini. Na mtu amekataza katika hadithi, mtu hata mwanaume asafiri peke yake, kataa kabisa kabisa, kataa,
Lazima awepo
lazima mtu aondoke naye.
kwa dharura hizo zinapotokea.
Naam, naam.
Asante.